UNICEF kupitia taarifa yake iliyotolewa leo jijini Lilongwe, Malawi, inasema maendeleo yaliyopatikana hivi karibuni ya kukabili utapiamlo nchini humo yanayoyoma kutokana na uhaba mkubwa wa chakula ukigubikwa na matukio ya mara kwa mara ya madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, milipuko ya magonjwa yanayozuilika, ukosefu wa utulivu wa kiuchumi na ukosefu mkubwa wa ufadhili kwenye sekta za kijamii. Taarifa hiyo imesema Malawi bado inazingirwa na kiza kinene cha athari mbaya za kimbunga Freddy kilichokumba taifa hilo mwezi Machi mwaka huu na kuacha hadi leo hii watu 659,000 wakimbizi wa ndani wakiwemo watoto. Hali kadhalika mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu bado unaendelea na tayari umesababisha vifo vya watu 1759. Mwakilishi wa UNICEF nchini Malawi, Gianfranco Rotigliano, anasema watoto nchini Malawi wanakabiliwa na mlolongo wa majanga, ukosefu wa uhakika wa kupata chakula ukichochewa na janga la mabadiliko ya tabia nchi, mlipuko wa magonjwa na kutwama kwa uchumi duniani, vyote vinatishia maisha ya mamilioni ya watoto. Amerejelea ombi la hatua za kiutu kwa watoto lililozinduliwa leo na UNICEF nchini humo likionyesha ongezeko la matukio ya utapiamlo miongoni mwa watoto katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, ambapo mwaka huu pekee watoto 62,000 wenye umri wa kati ya miezi 6 hadi chini ya miaka 5 wako hatarini kukumbwa na unyafuzi au udumavu. Ni kwa mantiki hiyo UNICEF imeongeza ombi lake la usaidizi kwa Malawi kutoka zaidi ya dola milioni 52 hadi dola milioni 87 ili kukidhi mahitaji ya watu milioni 6.5 wakiwemo watoto milioni 3.3. Fedha hizo zitatumika kununua mahitaji ya vyakula vilivyo tayari kuliwa ili kutibu unyafuzi, kupata huduma za maji safi na salama, huduma za kujisafi, afya, lishe, elimu, ulinzi kwa watoto na kupatia kaya fedha taslim. Bwana Rotigliano amesema bila usaidizi wa kifedha, kaya masikini na za watoto walio hatarini zitasalia bila huduma za msingi. Na zaidi ya yote, amesema pamoja na misaada hiyo ni lazima kujengea mnepo ili kupunguza madhara makubwa ya milipuko na dharura za kiutu zinapotokea.